Odi.
Karibu. Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo mama.
Wewe ni nani na unataka nini saa hizi usiku hapa nyumbani kwangu?
Nilikuwa namuulizia Lisa. Si nimemkuta.
Wewe ni nani unamuuliza Lisa saa hizi usiku? Eh?
Tunafanya kazi pamoja mimi na Lisa. Yaani tuko pamoja.
Mnafanya kazi gani na binti yangu?
Ah, biashara. Tunafanya biashara ya kuuza chakula.
Sasa wewe mtu unafanya naye kazi sehemu hii moja, unashindwa kujua kama ameenda kazini leo eh?
Ndiyo, sijajua kama ashaenda, lakini ndio maana kuja kumpitia hapa. Kwa kama yupo ndani naomba niitie ili tuondoke wote.
Nimeshakwambia ameshaondoka muda mrefu, hayupo ndani.
Basi mama, asante. Labda nimwahi kwa kazini nitamkuta, eh? Kwa nini hivi? Kwa nini?
Sasa wewe mtu unafanya naye kazi sehemu hii moja, unashindwa kujua kama ameenda kazini leo?
Ndoa nyingi za sasa hivi, kwa sababu wengi wanaoenda kuoa wanakuwa na haraka kama wewe, ndoa zao huwa hazidumu, kwa sababu baada ya kumuoa yule mwanamke ndipo anapoanza kuyaona machafu yule mwanamke au mabaya yule mwanamke, au baada ya kuolewa na yule mwanaume ndipo anapoanza kuona machafu na mabaya yule mwanaume, na ndio maana ndoa hazidumu.
Halo. Mambo vipi kaka? Ah, ndugu yangu. Naweza kukuona usiku? Ah, tafadhali ndugu yangu. Na maongezi muhimu sana na wewe. Naomba uje tafadhali. Ah, sawa. Sawa kaka, basi kesho mapema tuonane. Kuna kitu muhimu sana nataka nikwambie. Sawa kaka.
Kumbe ulikuwa unaoga.
Mbona kama unataka kutoka naye?
Eh, mguu wa kutoka huu. Basi mwenzako nimeamka sijakuona kitandani nikahisi umetoka.
Lakini mbona haraka hivi?
Jana wakati natoka nilimwacha mama akiwa kwenye hali mbaya kidogo, sio sana, lakini afya yake haiko vizuri. Alafu sasa hivi nampigia simu naona hapokei, nimepata wasiwasi, ndio maana nataka niwahi nikamwone chap nijue anaendeleaje.
Mm-hmm. Kuna pesa nimeweka pale kitandani, umeiona?
Nimeshachukua. Nilijua tu ni kwa ajili yangu.
Sasa hiyo pesa mpeleke mama akapate vipimo. Afu nyingine mtafutie matunda. Endapo kama itapungua basi niambie, wala usisite. Unajua sipendi kuona ukipatwa na shida.
Sawa, asante sana kwa kunijali Mr. D.
Okay.
Haya basi tutawasiliana, nitakujulisha itakavyokuwa.
Okay, utaniambia.
Haya. Shikamoo mama.
Marahaba, habari za kazi?
Nzuri tu. Umeamkaje?
Mi mzima, sijui wewe za kazini kwako.
Nzuri tu.
Lisa,
Be.
Fanya mambo yako, ukimaliza mimi nawahi pale kibandani. Naomba upitie pale na maongezi na wewe baadaye.
Kumekucha.
Jana nilimpigia simu shemeji yako mida kama saa 6 usiku hivi. Nia yangu nataka nijue tu hali, maana kutwa nzima sikuwasiliana naye. Alipopokea simu tu akaanza kulalamika tumbo linamuuma sana. Kabla mimi sijaongea chochote kile, simu ikakatwa. Nikaona mbona simu sasa imekata ghafla. Nikaanza kupiga tena simu, piga wewe, piga na wewe, piga wewe simu, piga na wewe, simu hapokei. Sasa mimi nikapata wasiwasi, huenda kuwa amezidiwa. Cha kufanya hapa nitoke mguu mosi mguu pili mpaka kwao ili nijue kazidiwa kitu gani. Kufika kwao, ndugu yangu, hicho nikuta najuta hata kwa hisi. Mamake baada ya kufungua mlango, swali la kwanza ameniuliza wewe nani? Nimejiumauma hapo, nimejiumauma we. Nikajikuta tu nimelopoka. Mimi mfanyakazi mwenzie. Akaniangalia. Baadaye akaniuliza, mnafanya kazi gani? Kwenye kuhangaika kujibu swali lake, nikajikuta tu nimelopoka chakula. Na akaniambia, kama unafanya biashara chakula, mwanzo kwa dada shinda kazini.
Sasa mimi nimekusikiliza toka ulivyoanza kunisimulia mpaka hapo ulipofikia, lakini kiukweli sioni tatizo liko wapi, sioni sababu ya wewe kuwa na hasira, sioni sababu ya wewe kuwa na wasiwasi. Kama mtu kakwambia kaenda kwenye biashara zake usiku, ndio hivyo muelewe, kaenda kwenye biashara zake. Shida iko wapi hapo?
Kaka, biashara gani anafanya yule mwanamke? Yule mwanamke anafanya biashara ya kujiuza. Biashara ya chakula ni saa 6 za usiku, saa 7 za usiku. Biashara gani hiyo? Hiyo haipo. Na mimi tayari nishamkataza asifanye hiyo biashara, lakini bado anaifanya hiyo biashara.
Jarufu, mimi nilikuambia toka mwanzo, unahitaji kujipa muda kumtambua mtu ambaye unataka kumkabidhi moyo wako. Katika sehemu ambayo unatakiwa uwe makini sana kuchagua ni sehemu ambayo unaenda kuiweka amani ya moyo wako. Wengi sana huwa wanakurupuka, miongoni mwao ukiwepo wewe.
Na nimejitahidi sana kukushauri kadri ya uwezo wangu, lakini jitihada zangu naona zikagonga mwamba. Kama unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Kwa hiyo bwana Ngoswe, wewe nikakuachia mambo yako uyafanye mwenyewe, uyapambanie mwenyewe.
Hapo ndipo wewe unapokosea kusema hivyo. Wewe ni ndugu yangu, lazima wewe uwe upande wangu mimi, sio upande mwingine mtu yoyote ule. Wewe namna gani bana?
Sawa sawa, tusiongee sana. Hebu niambie wewe unataka nini ama una mpango gani ili nijue na mimi kama rafiki yako tunaanzia wapi?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nilichokiamua na kufuata wewe kila kitu unachokisema kuanzia sasa. Na simtaki tena Lisa. Sitaki kumuona wala sitaki kumsikia harufu yake ile aina yoyote ile. Sitaki.
Haya, nimekuja kukusikiliza mamangu, maana umeniambia ukimaliza kazi zako njoo kibandani kwangu. Haya, nimeitikia wito.
Ukawahi mbio mbio. Ni vizuri tu ulivyofanya. Sasa nilikuwa nataka nikwambie hivi. Pale nyumbani kuna kijana mmoja, mtu mmoja hivi alikuja jana.
Nani?
Yaani muda aliokuja kwanza ni mbaya. Huyo mtu aliniambia mnafanya kazi wote, wewe unampitiaga.
Tunafanya kazi wote? Suzi au?
Ah, Suzi kwani mimi simjui? Suzi namjua, huyo ni mvulana. Kwa jina alinitambulisha, anaitwa Jarufu. Anasema mara nyingi unapoenda kazini huwa unampitia, lakini jana hujampitia.
Aha.
Kwani jana hujaenda kazini wewe?
Ah, nimeenda mama, sasa siende kazini nitakuwa nimeenda wapi?
Kwani huko kwenye kefu yenu mna wapishi wa kiume?
Tumechanganyikana wanaume kwa wanawake.
Sasa kwani jana mjaonana?
Jana unajua nilikuwa nimechelewa kazini afu kutokana na usafiri hivi. Basi niko busy, nimefika nimekutana wateja na isitoshe na hisi tumepishana. Mimi ninavyorudi hivi kwenda kumpitia yeye ndo akawa amekuja huku.
Mwanangu, naomba uwe makini na hawa watoto wa kiume. Sipendi kabisa uongozane nao wanaume, sawa?
Ah, mama bwana usiwe na wasiwasi. Mimi yule ni mfanyakazi mwenzangu tu, hakuna kibaya.
Haya, kama mfanyakazi mwenzao sawa. Maana mimi nilimwambia hayupo, ametangulia. Kama nilikosea sijui au nilimwambia vizuri.
Ulimwambia nimetoka?
Eh, nilimwambia ameshaenda.
Ah. Vizuri.
Unajua Jarufu ndugu yangu, sisi ni vijana. Sijui unanielewa? Tuna ndoto kubwa. Tunatamani kuwa na mafanikio. Hatuwezi kuwa na mafanikio kama hatutajali mustakabali wa maisha yetu. Ukioa kaka, sio jambo baya, ni jambo zuri sana. Ila ni jambo baya kama ukimuoa mwanamke ambaye sio sahihi kwako. Elewa kabisa kuwa maisha yako yote yataenda kuharibikia hapo. Ndio maana mimi nilikuwa nakusisitiza sana. Ni kweli kama ulivyosema, mapenzi yanazaliwa popote. Wala sio jambo baya kukutana na mwanamke katika mazingira kama yale. Vipi?
Lisa ananipigia simu.
Achana naye huyo mwanamke. Tumeshakubaliana kwamba hutaki tena mazoea naye. Achana naye, mute, achana naye. Tena ikiwezekana futa hiyo namba, mblock. Achana naye.
Sawa kaka, mimi wana sasa hivi nimesema na nimeshaapia. Nitakufuata kwa kila kitu ambacho unachokisema.
Sawa, ngoja tuone. Mimi naendelea kukusisitiza kwamba sio kwamba sitaki wewe una mahusiano na yule mwanamke au na mwanamke yoyote yule, lakini nachotamani kwamba utumie sana akili kuliko hisia. Sijui unanielewa ndugu yangu? Usiruhusu hisia.
Anapiga tena.
Achana naye kaka.
Achana naye. Tunachokizungumza hapa ni muhimu kuliko yeye. Achana naye. Utaweza kweli kumwacha huyo mwanamke kaka?
Ah, kaka, mimi tayari nishaamua, simtaki tena huyu mwanamke. Na namba yake nitafuta au utaona.
Kwa hiyo sasa
Nimesahau kabisa ndugu yangu yani. Yaani kuna muda bidi nikutane naye muda huu. Ah, sikuwa nimemchelewesha ule. Ah! Nitakupigia simu kaka.
Jarufu. Jarufu. Eh. Ah. Okay.
Hello.
Halo.
Unaendeleaje mpenzi wangu?
Naendelea vizuri tu.
Baby, naomba unisamehe. Najua umenitafuta sana jana bila mafanikio. Nilizidiwa mno, nikashindwa hata kukupa taarifa. Yaani huwezi amini, nilikuwa nashindwa hadi kushika simu.
Hakuna Lisa, wewe unaniongopea. Wewe kama unazidi ningekukuta nyumbani kwenu. Nimefika mpaka nyumbani kwenu afu nimekuta upo.
Sio hivyo, sio hivyo Jarufu.
Sio hivyo nini Lisa? Mimi na wewe tushakubaliana hakuna cha kufichana. Kwa nini unifiche? Kwa nini unifiche?
Ndio maana nimeomba tuonane mpenzi wangu. Hapa kwenye simu hatutoelewana. Naomba tuelewane please.
Yaani kiukweli mimi nishakata tamaa kwa kila kitu yani. Siwezi kuendelea kabisa na hili jambo. Wanivunja moyo.
Tuonane mume wangu tafadhali. Sasa usiponielewa wewe atanielewa nani?
Umenitaja hapo?
Mume wangu.
Sasa kama unajua mimi ndio mume wako, kwa nini unanifanyia hivyo Lisa? Ha? Kwa nini unazungusha zungusha hivyo?
Hakuna baya nililolifanya mume wangu. Ndio maana nimeomba tuonane ili tuongee.
Sawa. Niambie ulipo mimi nije.
Nipo mitaa nyumbani, ukifika nipigie.
Sawa sawa, nakuja sasa hivi hapo, usiondoke. Sawa? Sasa hivi nakuja, usiondoke.
Tayari amesharuhusu hisia zimuongoze katika mapenzi na sio akili. Pole sana Jarufu. Jiandae kupigwa matukio mazito na huyo mwanamke. Pole.